Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Dabi ya Kariakoo, mchezo wa ngao ya jamii kwenye dimba la Benjamin William Mkapa umeweza kumalizika salama, lakini kukiwa hakuna kadi nyekundu. Dar es Salaam Africans wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Hii ni mara ya pili wanamfunga mtani kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Msimu uliopita tuliweza kuona namna ambavyo kwa upande wa Simba wanapoteza na msimu huu pia wanapoteza kwa mara nyingine, lakini wakati huo mfungaji akiwa ni mmoja, Fiston Mayele. Tangu msimu uliopita na msimu huu Fiston Mayele amemaliza dabi kwenye upande wa ngao ya jamii. Lakini kuna matukio kadha wa kadha ambayo yaliweza kujitokeza kwenye mchezo. Mengi yalikuwa ni maswali kwamba kwa nini mwamuzi hakuweza kuamua ipasavyo, lakini pia kuna baadhi ya matukio ambayo mwamuzi alienda sawa, lakini yale maamuzi ambayo hayakustahili vile itakavyo, yeye alienda kivingine. Sasa kwa upande wa wachambuzi wa soka hapa nchini wameweza kuchambua matukio kadha wa kadha ambayo yalijitokeza kwenye mchezo ule. Lakini moja ya tukio ambalo lilikuwa ni kubwa ni tukio la beki kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Henock Inonga, baada ya kumchezea madhambi Sure Boy, namna ambavyo aliruka mguu ule, watu wakatafsiri kivingine kabisa kwamba halistahili kadi nyekundu. Je, vipi kwa upande wa wachambuzi wa soka? Na kama ambavyo unafahamu kwenye upande wa Kipyenga cha Mwisho Osman Kazi amekuwa ni mmoja wa wachambuzi ambao wanatafsiri vizuri kabisa katika sheria za soka au sheria za mpira wa miguu. Sasa kwa upande wa Osman Kazi ameelezea matukio mawili. Kwanza ameelezea tukio la Henock Inonga na ameweza kuweka wazi kwamba kwa sheria namna ambavyo ilivyo ya soka, kwa namna ambavyo Inonga alicheza alistahili kupata kadi nyekundu. Lakini pia vile vile kuna baadhi ya matukio ambayo amegusia kwamba haikuwa offside, kama kuna mpira ambaye alishika Kibu Dennis kwamba hakuwa offside, lakini kibendera alinyenyua. Ni moja ya maamuzi ambayo kwa upande wa waamuzi walikuwa wapo sawa. Lakini pia amelitaja goli ambalo aliweza kufunga Simba kutokana na pasi ya Chama, huku Sakho akifunga goli akiwa peke yake. Aliweza kuweka wazi kwamba wakati mpira unapigwa upande wa Sakho alikuwa hayupo kwenye eneo la kuotea, mabeki wa Yanga walifanya uzembe. Upande wa Ali Kamwe ameweza kueleza kabisa na kuandika kwenye mambo yake 10, amegusia swala la Inonga. Ameandika kwamba kwa mujibu wa sheria namba 12 foul and misconduct, Henock hakustahili kuzimaliza dakika 90. It was a serious foul play iliyohatarisha usalama wa mchezaji mwenzake, iliyostahili kuwa kadi nyekundu. Lakini pia Privadinho, mchambuzi wa soka wa Clouds, naye pia ameweza kugusia, ameandika kwamba huu ni mchezo wa hovyo amecheza Inonga. Too bad, ni mara ya pili anarudia, amefanya kwa Faisal na amerudia tena kwa Sure Boy. Sasi alipaswa kumtoa kwa kadi nyekundu kwa foul ya pili, dangerous play. Kwa hiyo hayo nayo pia ni maneno ambayo ameweza kuelezea Privadinho juu ya tukio lile. Lakini pia Shafi Dauda naye pia ameweza kugusia kitendo hicho kwa upande wa Henock Inonga. Ameweza kuandika kwa kusema kwamba Inonga alistahili kupata kadi nyekundu. Ameweza kuandika kwamba haikuwa na haja ya kubalance, ilikuwa straight red card, haukuwa mchezo wa kiungwana kutoka kwa Inonga. Hayo ni maneno ya mchambuzi Shafi Dauda. Kwa upande wako ni wapi ambako unadhani mwamuzi au waamuzi wote wa mchezo huo walikuwa hawapo sawa na kipi haswa ambacho walienda sawa? Toa maoni yako nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za.